Haleluya! Ninakusalimu katika jina la ajabu la Bwana Yesu Kristo. Siku njema nyingine Mungu ametupatia ya kusikia neno la Mungu kupitia channel ya The Divine Bread. Hivyo tena, kabla sijaendelea, hebu inua mkono wako pale ulipo juu, sema: lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Haleluya. Leo nataka na tushirikiane ujumbe huu, kumgusa Mungu katika kizazi chako. Kugusa Mungu katika kizazi chako. Kumgusa Mungu katika kizazi chako. Tuangalie maandiko matakatifu toka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10. Matendo ya Mitume mlango wa 10. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 8, alafu nitaruka. Matendo ya Mitume ule mlango ule wa 10 kuanzia ule mstari wa kwanza. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo. Asante Mungu kwa siku nzuri ambayo Bwana umeifanya. Asante kwa neema uliyotujalia watu wako kuwa hai tena. Hivyo Mungu, ninaomba sasa tunapokwenda kushirikiana neno lako la uzima, Mungu tumia kinywa changu kunena neno lako kwa watu wako. Unipake mafuta kwa Roho yako Mtakatifu. Ninamwombea kila mmoja ambaye anakwenda kusikia neno hili, Mungu ukaseme naye Bwana, ukamkumbushe, ukaliandike ndani ya mbao za moyo wake. Ninamwombea huyo baba, huyo mama, huyo binti, huyo kijana pale alipo. Wache neema yako Mfalme mbinguni mfunike kusikia na kulielewa neno la Mfalme na kulitendea kazi. Utukufu kwende wewe kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Amen. Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 kuanzia mstari wa kwanza. Nazungumza juu ya kumgusa Mungu katika kizazi chako. Kumgusa Mungu katika kizazi chako. Namu nasema hivi, Matendo ya Mitume 1:8, 10, 1 mpaka 8. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mstari wa pili unasema hivi, mtu huyu mtawa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Mstari wa tatu, akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akisema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simeoni aitwaye Petro. Mstari wa 6, yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simeoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakwambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika alisema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili kati ya watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Mstari wa 8, na alipokwisha kueleza mambo yote akawatuma kwenda Yafa. Amen. Kwa leo nataka tukumbushane juu ya mtu ambaye kabisa anaweza kugusa moyo wa Mungu katika kizazi chake. Kwa ujumbe ni kwamba kugusa moyo wa Mungu katika kizazi chako. Nataka nikwambie wewe unasikia, ulioungana nami katika neno la uzima la Mungu siku leo, naomba uelewe tunao fursa ya kugusa moyo wa Mungu. Madam tuko hai, madam uko hai baba, uko hai mama, uko hai binti, hebu tukumbushane kugusa moyo wa Mungu. Na naamini kuna mambo ambayo yanatupasa tuyafanye ili hatimaye Mungu aguswe na sisi. Haleluya. Unao fursa kabisa ya kugusa moyo wa Mungu. Mungu hana upendeleo. Haijalishi wewe msikilizaji wangu na umri gani, maadamu unaelewa neno la Mungu na unaelewa mafundisho haya, basi Mungu akujalie. Unao fursa. Hatuko vizuri tuguse moyo wa Mungu kwa uzuri, sio tuguse moyo wa Mungu kwa kumchukiza Bwana. Hapana. Kuna wengine wameishi maisha ambayo ni chukizo mbele ya Bwana. Nataka nikwambie tuguse moyo wa Mungu ili Mungu atufurahie, abarikiwe na sisi. Haleluya. Tumesoma hali hapa kwamba kuna mtu mmoja hapa anaitwa Kornelio, na huyu alikuwa ni kiongozi wa kijeshi katika jeshi la Warumi. Na huyu mtu alikuwa kuna sifa ambazo zinamuonyesha mtu huyu. Moja nasema kwamba huyu mtu alikuwa mtu mtaua. Amen. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo kabisa litatufanya tumguse Mungu katika kizazi chetu ni maisha ya utaua. Wakati wengine wanaishi maisha ambayo ni chukizo mbele za Bwana, lakini wewe mpendwa, hebu ishi maisha ambayo ni maisha ya utaua. Maisha kabisa utaua yanaugusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo huyu Kornelio aliishi maisha ya utaua tofauti na wengine. Nimewahi kwenda jeshi. Najua jeshi wana mambo mengi, wanajua mambo mengine ambayo wanaishi. Lakini kuna majukumu mengi unashangaa mtu unafanya, unakuta na watu wa kila aina, watu mbalimbali, hata kwenye mazingira magumu, mazingira ambayo kabisa ni magumu, unaishi katika jamii ambayo kabisa labda ina mtindo wa maisha ambayo wao wanaishi. Lakini kama unataka uguse moyo wa Mungu kabisa, unao fursa, hebu yaishi maisha ya utaua. Kwa hiyo Kornelio aliishi maisha ya utaua. Haleluya. Anasema mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Haleluya. Uchaji, alikuwa mtu ambaye ni mchaji wa Mungu, mtu wa ibada, mtu mwenye kumwabudu Bwana. Haleluya. Mtu mwenye kumfanyia ibada Mungu. Haleluya. Hii jambo zuri sana. Kama unataka mpendwa uguse moyo wa Mungu hapo ulipo, kwa jamii ulionayo unaishi, acha basi wewe uwe mchaji wa Mungu. Amen. Uwe mchaji wa Mungu katika maisha yako. Uwe mtu wa ibada. Mfanyie ibada Mungu. Amen. Mfanyie Mungu ibada. Na siku za leo watu nashangaa, adui anataka watu watasimfanyie Mungu ibada. Taka wanyime watu ibada. Huyu mtu licha kwamba alikuwa ni mtu ana cheo, ana majukumu mengi, lakini bado huyu mtu alikuwa anamfanyia Mungu ibada, alimsha Mungu anakufanyia ibada. Haleluya. Nami nakwambia mpendwa, moja ya jambo kabisa la kusaidia uguse moyo wa Mungu ni ibada. Ibada. Mfanyie Mungu ibada. Amen. Hata ibada za nyumbani zinafaa. Kama Mungu amekujalia kuwa na familia, uwe na ibada hata hapo nyumbani kwako. Tengeneza ibada. Ibada, mwabudu Mungu. Uwe mtu ambaye uwe unamwabudu Mungu. Namuona huyu Kornelio alikuwa na ibada. Alikuwa anamcha Mungu wake, anamfanyia ibada. Hebu tuwe na ibada watu wa Mungu. Uwe na ibada nyumbani. Mungu amekujalia Mwingine una mji, una nyumba, una familia, Mungu amekupa. Fanya ibada kwa Mungu. Nyumbani kwako iweko madhabahu kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Tengeneza madhabahu kwa ajili ya Bwana, tengeneza masaa ya ibada. Tuwe na ibada na Mungu wetu. Mungu anapenda tumfanyie ibada. Huyu mtu, huyu askari, alikuwa kamanda, lakini bado alitafuta muda wa ibada na Mungu. Mfanyie Mungu ibada. Utagusa moyo wa Mungu katika kizazi chako. Haleluya. Hapo ndio unaishi miaka michache sana, basi tengeneza ibada. Nakumbusha mambo ni ya msingi sana unapozungumza uhusiano wako na Mungu kabisa. Mungu anapenda uhusiano wetu udumu. Kwa huyu alitengeneza kabisa, akaugusa moyo wa Bwana. Zungumza kugusa moyo wa Mungu katika kizazi chako. Kornelio alikuwa mtu wa namna hiyo, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Hey, haleluya! Yeye na nyumba yake yote walimcha Bwana, walimfanya ibada, yeye na nyumba yake yote. Inaonyesha kulikuwa alijiwekea utaratibu. Ni vizuri pia familia kuwa na utaratibu ambao unafuatwa. Haiwezekani baba, Mungu amekujalia kuwa na familia na mke na watoto, hakuna utaratibu hata wa ibada. Hapana. Wewe unamjua Mungu, jiwekee utaratibu. Unashangaa baba, unarudi nyumbani, unaondoka asubuhi saa 12 au saa 1 au saa 2, unarudi usiku saa 5. Watoto wako walishalala na saa 5 ndio unarudi, wengine wameshalala. Mambo ya kutembea na Mungu inabidi wakati fulani tujiwekee kabisa misimamo, tujiwekee utaratibu wa wapendwa, tusaidia. Ndio unatusaidia. Weka utaratibu, jiweke utaratibu, jiwekee discipline mwenyewe kwamba ibada itakuwa saa fulani ndio naenda kufanya kazi. Umefanya kazi, unapoteza muda kuzunguka kunako, lakini kazi umemaliza mapema. Rudi nyumbani, fanya ibada. Haleluya! Fanyeni ibada wapendwa. Kutembea na Mungu kunahitaji kujitoa kabisa, kunahitaji kabisa kujitolea, kumaanisha. Najua upinzani upo mwingi sana, lakini lazima tunapoamua kutembea na Bwana, tunapoamua kumgusa Mungu, kumcha Mungu katika kizazi chetu, lazima tujiwekee utaratibu. Haleluya! Jiwekee utaratibu, tutafanikiwa, tutamuona Bwana. Ni kitu kibaya sana unaishi maisha yanashangaa, tuko wakavu kiroho, tuko wakavu kwa ibada, yani wakavu mno, tumekauka. Mungu hapendi, anapenda tuwe na ibada. Huyu anafanya ibada, wanamcha Mungu yeye na nyumba yake yote. Inaonyesha alijiwekea taratiba. Siku ratiba zingine wapendwa, sio kimwili, sio zinatusaidia kumcha Bwana. Jiwekee tabia ya kumcha Bwana, jiwekee ratiba za kuamka kuomba, jiwekee ratiba za kufanya ibada, jiwekee, jisimamie kumcha Mungu. Kama tunataka tumguse Mungu katika kizazi chetu, lazima tujiwekee utaratibu. Haleluya. Hapa nasema kwamba huyu mtu naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Jambo lingine uliona hapa, huyu mtu alikuwa anatoa sadaka kwa utaratibu ambao alikuwa nao wakati huo, alikuwa anatoa sadaka, na anasema alikuwa anawapa watu sadaka nyingi, kwa nyingi alikuwa mtoaji sadaka. Haleluya. Mpendwa, kama unataka guse moyo wa Mungu katika kizazi chako, gusa watu. Gusa watu. Usiumize watu. Kuna watu wengine wamewekewa, wanakumbukumbu, wanakumbukwa kwa ubaya. Wanakumbukwa kwa ubaya kwa kuumiza watu, wengine kuua watu, kutesa watu. Sio hiyo. Kuonea watu, kupora vitu vya watu. Mungu hataki. Huyu mtu awe ni chukizo kwa Bwana, lakini huyu anaugusa moyo wa Mungu. Haleluya. Kwa kuwapa watu sadaka nyingi, kwa msaada kwa watu, kwa baraka kwa watu. Hakuwa mbinafsi. Kuna watu wamejaa ubinafsi. Ubinafsi hautusaidii. Kama Mungu amekujalia, nyosha mkono, bariki watu wengine. Uwe baraka kwa watu wengine, uwe msaada. Au mambo yanayobariki moyo wa Mungu. Unagusa moyo wa Mungu katika kizazi chako. Kama mama fulani alifanya ana haya, alibariki watu hivi na hivi.
Kumbukumbu yako ikoje? Kumbukumbu zako zikoje? Watu wanakukumbuka kwa lipi? Hata siku zako ambazo umeishi miaka mingapi mpaka hapo ulipofikia. Je, watu wanakukumbuka kwa lipi? Halo? Mpendwa unanisikiliza wewe, watu wanakukumbuka kwa lipi? Je, na mbingu inakukumbuka kwa lipi? Watu na mbingu inakukumbuka kwa lipi? Huyu Kornelio alikuwa anawapa watu sadaka nyingi. Naamini wale ambao aliwapa sadaka waliguswa naye. Waliguswa naye. Mara nyingi nimekupata changamoto hivi, wewe unaanzia Januari mpaka Disemba hata hujagusa hata mmoja, hujambariki hata mtu mmoja. Hapana, tuguse Mungu wakati wa kizazi chetu, tuguse moyo wa Mungu, tubariki moyo wa Mungu, uguse wengine wakati wa kizazi chako. Halo, sio ujiwazie mwenyewe, ujiwazie mwenyewe na familia yako na watoto wako, si na mume wako na mke wako, full stop. Hapana. Mungu anataka uwe baraka hata kwa wengine. Kornelio hakuwapatia tu sadaka, msaada watu wa nyumbani kwake tu, hapana. Watu mbalimbali aliwapa msaada, sadaka nyingi. Watu mbalimbali waliguswa naye, aliwahudumia. Nami nakwambia leo uwe baraka kwa watu mpendwa. Kornelio alifanya namna hiyo na utaubariki moyo wa Mungu. Haleluya! Utaubariki moyo wa Mungu. Kornelio alifanya namna hiyo na aliwapa watu sadaka nyingi. Yani ilikuwa ndio mtindo wa maisha yake. Naam. Haleluya. Kwa hiyo alifanya ibada, lakini pia alitoa sadaka kwa Mungu na kwa hitaji shida mbalimbali. Ni jambo la tatu, aliishi maisha ya maombi. Mstari ule wa 30 unasema hivi. Matendo ya Mitume 30, 10:30 pale. Matendo ya Mitume 10 ule mstari wa 30. Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii, yani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Haleluya. Mstari wa 31 akisema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamwite Simioni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simioni mtengenezaji wa ngozi karibu na pwani, naye akija atasema nawe. Haleluya. Anasema malaika wa Mungu anamtokea, anamwambia Kornelio, amen, anamweleza kwamba yeye alikuwa na utaratibu wa kumfanya Mungu ibada saa 9 jioni. Anasema sala yako imefika. Nataka nikwambie kwamba mpendo, hebu uwe mtu ambaye unamfanyia Mungu ibada, unafanya maombi, maombi ambayo ni continuous, maombi ambayo ni endelevu. Haleluya. Tuwe na mtindo wa maisha ambayo tunakuwa na maombi ambayo ni endelevu, yanayoendelea, yanayogusa moyo wa Mungu. Jiwekee mtindo, jiwekee ratiba za maombi. Haleluya. Uwe na utaratibu ambao unaeleweka, utaugusa moyo wa Mungu. Jiwekee utaratibu wako wa ibada, utaratibu wako wa maombi, utaratibu wako wa kutoa, kugusa maisha ya watu. Ama matatu hayo kabisa yanakuwa kumbukumbu, yanagusa moyo wa Mungu. Haleluya wapendwa, yanagusa moyo wa Mungu. Nawe ninaamini bado unao fursa ya kufanya hivyo, ninaamini bado unao fursa ya kufanya namna hiyo kama huyu Kornelio alifanya. Ninaamini hata kwako inawezekana. Ukiamua, Mungu atakutana na wewe. Ukiamua, Mungu atakutokea, utagusa moyo wa Mungu. Haleluya, amua. Amen. Ukifanya namna hiyo, nataka nikwambie Mungu atakutambua. Mungu alimtambua Kornelio na akamheshimu mpaka akatumwa malaika Naamini hata kwako inawezekana. Ili pia unashangaa kutembelewa mpaka natembelewa na mbingu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alimcha Mungu, alifanya mambo kama hayo, aliamua kugusa moyo wa Mungu katika kizazi chake. Nimalizie ule mstari wa 44, hiyo Matendo ya Mitume 10:44, anasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe. Haleluya! Mpendwa, huyu aliugusa moyo wa Mungu mpaka Petro alipoenda akaenda. Unapogusa moyo wa Mungu, Mungu ana upendeleo, hata vile vizuizi vinaondolewa, vizuizi vinaondolewa. Walikuwa wanasema Kornelio, tazama, sio Myahudi, hafai. Nataka niwaambie, Mungu hana upendeleo mpendwa, Mungu atakutembelea. Amua kugusa moyo wa Mungu. Amua mpendwa, mfanyie Mungu ibada. Haleluya! Toa sadaka zako, gusa wahitaji, wahudumie wahitaji mpendwa. Kuna wengine wana njaa, wengine mnamwaga vyakula, mnatupa manguo mpaka naliwa na panya. Hey, kuwa baraka kwa watu, mbariki mtu, bariki mtu mwingine, bariki moyo wa Mungu. Haleluya, mfanyie Mungu ibada, uwe mtu wa maombi. Kornelio alidumu katika hayo mpaka malaika wanamtembelea, wanashuka, mpaka Roho Mtakatifu anawashukia. Haleluya, mpaka Mungu anawabariki na kipawa cha Roho Mtakatifu. Mbingu zitakuitikia, mbingu zitafungwa kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeamua kugusa moyo wa Mungu katika kizazi chako. Haya makubwa matatu yafanye, utamwona Mungu, utamgusa Mungu katika kizazi chako, na Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Haleluya. Nataka nikuombee. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante mfalme wa wafalme, Mungu uliye mwaminifu. We Mungu ndiye Mungu uliyetembea na yule Kornelio na ukamtokea mfalme wa mbinguni. Ninaomba neema yako imguse kila mmoja siku leo. Tusaidie Mungu katika kizazi chetu Bwana. Bado iko fursa Mungu wa mbinguni, wako wengine wambariki na baraka mbalimbali. Hizo baraka ulizowapatia sio baraka kwako Bwana, sio baraka wahitaji, sio baraka ufalme wa Mungu. Ninawaombea neema ya Bwana iwe juu yao na kipawa cha Roho Mtakatifu kiwazukie mfalme mbinguni, mbingu iwaitikie Bwana, maana Mungu ni mwaminifu. Haujabadilika leo hata milele, utadumu kwa Mungu. Na mkabidhi kila mmoja ambaye amesikia neno la Bwana akuguse Mungu katika kizazi chake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kuamini, na kila mmoja sema amen.